Maandalizi kuelekea kwenye zoezi zima la uboreshaji wa daftari la kudumu ndani ya manispaa ya Singida. Na hivyo sababu tarehe za uboreshaji wa daftari zimekaribia, ni tarehe 25 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu.
Ni kama wiki moja.
Ya, ni siku 7.
Nahisi kwamba siku 7 watu watakuwa wamefanikiwa kweli wote ambao wanatakiwa wajiandikishe.
Na tunaamini itakuwa hivyo kwa sababu uzoefu wa maeneo mengine ambao uko tayari wameshajiandikisha, siku 7 zimeonekana zinatosha kabisa. Yes.
Na kwa mfano mimi nipo Singida, labda nataka nijiandikishe Singida lakini nimepitwa na fursa hii. Labda hii baadaye itakuja itajirudia au ndio imeshatoka ikitoka tayari?
Kabla ya uchaguzi mkuu kutakuwa na uandikishaji wa mara ya pili ambao utaenda sambamba na kuweka wazi daftari la awali. Sasa hiyo itakuwa ni mwakani, maana mara baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukamilisha mzunguko wake wa uboreshaji kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo litapita zoezi la kuweka wazi daftari. Kwa hiyo wakati huo kwa yule ambaye aliyesahaulika au anarekebisha taarifa, basi atakwenda kujiandikisha muda huu.
Aha,
Lakini ni vyema kutumia muda huu ambapo ni muda mrefu. Wakati ule utakuwa ni muda mchache na hata BVR zitakuwa chache tofauti na kipindi hiki. Ndio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ambaye atakosa fursa zipo, lakini muhimu zaidi kwa wakati huu.
Ni muhimu sana Kwa wakati huu.
Aha, na Singida tarehe 25.
Singida tarehe 25 mwezi huu.
Na watu watakwenda kujiandikisha sehemu gani?
Vituo vitakavyotumika kujiandikisha ni vile ambavyo siku zote vimekuwa vinatumika. Vituo hivyo vipo katika majengo ya umma, na kwa maeneo ambako hakuna majengo ya umma basi tutaweka mahema katika maeneo ya wazi.
Kwa faida ya msikilizaji Meshaki, tunatofautiana katika uelewa. Kusema majengo ya umma unamaanisha nini?
Aha. Majengo ya umma ni majengo yanayomilikiwa na serikali. Kwa mfano shule, namaanisha shule za msingi na sekondari, kwenye masoko. Kwa hiyo majengo ya umma ambayo yanatoa huduma kwa wananchi. Kwa mfano hata katika manispaa yetu, kwenye karibu kila shule kuna kituo ambako wale vijana wanasoma, basi vituo vitakuwepo huko. Lakini hata katika kituo chetu cha afya pale Sokoine kuna huduma za afya zinatolewa pale. Kuna eneo pale watu wanatumia kunywa chai, basi eneo lile litakuwa ni kituo, na kila mwaka wa uchaguzi huwa tunaweka kituo eneo lile.
Sawa. Na watu watapataje sasa uhabarisho kwamba kuna zoezi hili linaendelea? Yaani kwamba leo natakiwa nifike tarehe 25 kwenye kituo fulani nikafanye utaratibu wa kujiandikisha.
Okay. Tunatumia namna nyingi za kuweza kuhabarisha umma ili wenye sifa waweze kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa, ikiwepo kuja hivi kama hivi tumekuja leo kwenye kituo cha Standard Radio. Tunaamini Watanzania wengi na Wanasingida wengi wanasikia. Kwa hiyo hii ni moja ya njia. Lakini pia tutatumia matangazo PA system, matangazo kwa njia ya gari zitapita kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu. Lakini pia kwenye mikusanyiko yoyote kuna mikutano ya wananchi na wakazi huko, kila kunapojitokeza mkutano huo, basi tunatoa taarifa na elimu ya watu ambao wanatakiwa kujiandikisha au kuboresha taarifa. Lakini pia kwenye mikusanyiko ya kidini, kwenye makanisani kwetu siku za Jumapili, Jumamosi, kwenye misikiti, taarifa hizi kwa sasa hivi hawa viongozi wa dini wataendelea kuzitoa kwa waumini wao ili kwamba watu waweze kuhabarishwa, waweze kujitokeza kushiriki katika zoezi hili muhimu sana.
Sawa, najua una vitu vingi vizuri vya kuzungumza kwa ajili ya kutoa elimu. Karibu sasa, sifa za mtu anatakiwa ajiandikishe na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumeendelea kurudia sifa za mtu ambaye anatakiwa kujitokeza ili aweze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na sifa ya kwanza ambayo tumekuwa tunaeleza hapa kwamba awe raia wa Tanzania. Awe raia wa Tanzania, hiyo ni kigezo namba 1 cha mtu ambaye anatakiwa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na huu uraia upo wa aina nyingi. Si lazima awe amezaliwa Tanzania, lakini anaweza kama amepata uraia kwa namna nyingine kwamba amejiandikisha akapata uraia wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa awe raia wa Tanzania. Lakini sifa namba 2 ni kwamba awe ametimiza miaka 18. Awe ametimiza miaka 18, huyo anapaswa kwenda kutumia fursa hiyo ya kujiandikisha. Lakini mwingine ambaye anazo sifa za kujiandikisha, tunasema yule ambaye atatimiza umri wa miaka 18 muda wa uchaguzi utakapofika.
Kama sasa hivi labda na miaka 17 na miezi kadhaa.
Mtu ambaye ana miaka 17 kwa sasa hivi, huyo anazo sifa, kwa sababu naamini uchaguzi utakuwa mwakani mwezi wa 10 na hii ni Septemba. Kwa hiyo yote ambaye ana miaka 17 kwa sasa hivi, huyo anazo sifa za kwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura. Lakini pia awe pia na akili timamu. Awe na akili timamu, kwa sababu tunaamini kwamba mtu ambaye hana akili timamu hawezi kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kumchagua Kiongozi.
kiongozi.
Kwa hiyo lakini sasa ili kuthibitisha kwamba mtu hana akili timamu pia kuna vigezo kadhaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba awe na akili timamu. Lakini awe ni mkazi wa kawaida katika jimbo au kata ambayo anaomba kuandikishwa. Mkazi wa kawaida katika jimbo ama kata anayeomba kujiandikisha.
Tukisema kawaida na tunamaanisha nini?
Aha. Mkazi wa kawaida ni mtu yoyote ambaye ana shughuli zake au anaishi katika eneo husika la hilo jimbo ama kata husika. Na labda niangalie hapa, unaweza wakawa wamefafanua mkazi wa kawaida
ambaye ana vigezo hivyo na sifa hizo, mkazi wa kawaida
ya ni huyo. Mtu yeyote ambaye anafanya shughuli katika eneo fulani, si lazima awe na nyumba. Lakini mtu yeyote ambaye jamii inamtambua kwamba ni mkazi kweli wa kawaida, mkazi katika eneo hili, basi huyo ndo anayepaswa kujiandikisha. Na uzuri ni kwamba katika zoezi hili linahusisha pia vyama vya siasa na wadau wengine ambao ni rahisi kumtambua mkazi wa kawaida wa eneo husika. Vile vyama vinatuma mawakala pale kwa lengo la kulinda maslahi na kuhakikisha kwamba wanaopaswa kujiandikisha ndio tu wanaoifanya nini, wanaojiandikisha. Na kwa nini inaelezwa kwamba awe ni mkazi wa kawaida wa katika jimbo ama kata husika na hawajasema kijiji ama mtaa? Ni kwa sababu lengo la kujiandikisha ni kushiriki kupiga kura za kumchagua diwani wa kata ama mbunge wa jimbo na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa jimbo,
Sasa hakuna Mtanzania ambaye haishi kwenye jimbo au ambaye haishi kwenye kata fulani.
Sawa kabisa.
Ndio.
Haya, hizo ndo sifa zenyewe za mtu ambaye anapaswa kwenda
hizo ndio sifa za mtu ambaye anapaswa kwenda kujiandikisha. Ndio. Lakini pia awe, nimeeleza la akili timamu, lakini pia awe hajatiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au hatumikii kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6.
Kwa hiyo kama nimehukumiwa miaka 3 siruhusiwi.
Ya, hiyo ndio tafasiri yake kwamba uwe hujatiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo au hatumikii kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa anapoteza sifa, lakini pia awe hajawekwa kizuizini kwa amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria zake.
Hebu tufafanulie kidogo hapo Meshack hiyo ambayo hajawekwa kizuizini.
Basi
Okay, sawa. Dakika ni 27, tuko na Mr. Meshack akiendelea kutuelezea sifa nyingine ya mtu ili aweze kujiandikisha.
Na sifa ya mwisho ni kwamba asiwe na utii wa nchi nyingine.
Aha. Tafsiri.
Tafasiri ya kutokuwa mtii kwa nchi nyingine, unajua unaweza kuwa raia wa Tanzania lakini wewe una mahaba yaliyopitiliza kwa nchi nyingine, yaani si mzalendo wa taifa lako.
Wa taifa lako. Lakini kumbaini mtu kama huyo inakuwa ni ngumu sana kwamba aha.
Vyombo vipo, ni rahisi kumbaini mtu wa aina hiyo kulingana, kwa sababu mtu mtii kwa nchi nyingine ni rahisi kujua kwa sababu vyombo vipo. Chochote hata ndugu yangu Bwana Chazi unachokifanya usifikiri kwamba upo umejificha. Ikiwa kuna matendo ambayo unaweza kuwa unayafanya ambayo hayana maslahi kwa nchi, ni rahisi sana vyombo kujua.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kama mtu anaonekana kwamba ana utii wa nchi nyingine, hana uzalendo kwa nchi yake, ikibainika, basi mtu kama huyo anaweza kapewa pingamizi la kuto kuandikishwa katika daftari.
Aha, hivi na sasa kwa wakati huu sasa unajua tu mimi na kile kitambulisho cha mpiga kura. Kwa wakati huu mtu akijiandikisha na anapewa cha hivyo au mpaka itakapofika ule wakati wa nani? Wa uchaguzi, wa karibu na uchaguzi.
Okay. Ile kadi inaitwa kadi, sio kitambulisho. Kuna kitambulisho cha uraia na vitambulisho vingine vya kazi. Lakini hiki kinachotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaitwa kadi ya mpiga kura. Hata ukiangalia yenyewe imeandikwa kabisa kadi ya mpiga kura, sio kitambulisho. Ndio. Na ile ni kadi mahususi kwa ajili ya kutumika kukutambulisha kwenye kituo cha kupiga kura ili uweze kupiga Kura.
kura. Aha. Kwa hiyo sasa safari hii mtu akienda kujiandikisha anapewa hiyo kadi au mpaka itakapofika ule wakati?
Anapewa.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi
Yaani ukifika kituoni utajaza ile fomu namba 1. Kwa mtu ambaye ndo anajiandikisha kwa mara ya kwanza atajaza fomu namba 1, atamkuta mtu anaitwa mwandikishaji msaidizi, ndo atamjazisha ile fomu namba 1 ya taarifa za msingi ambazo zitaingizwa kwenye ile mashine ya kibiometric au wanaita BVR. Hizo sifa ndizo zitakazotumika sasa kuzalisha ile kadi, na zile taarifa zinahifadhiwa kwa matumizi pia ya tume.
Sawa, msikilizaji, huyo ni Meshack, afisa uchaguzi, akituelezea sifa za mtu ambaye anapaswa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo ni muhimu ukapata haki yako hiyo. Hiyo ni haki yako kabisa kikatiba. Kwa hiyo fanye hivyo, na zoezi kwa mkoa wa Singida itaanza tarehe 25 mwezi huu wa Septemba. Kwa hiyo ni vizuri.